Selous TV, tupo pamoja.
Kiungo fundi wa klabu ya Yanga Feisal Salum maarufu Fei Toto, wengine humuita Zanzibar Finest, kutumika kunako viunga vya Jangwani na kujiunga na matajiri wa Dar es Salaam Azam FC, na kisha uongozi wa Yanga kuja juu na kudai mchezaji huyo amekiuka masharti ya mkataba. Sasa Fei Toto mwenyewe ameibuka na kuvunja ukimya akiwaaga mashabiki na wapenzi wa Young Africa. Feisal Salum ameandika na nukuu: "Umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africa Sports Club, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo ulionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita na wakati yanajirudia mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri ya kuonana. Feisal Salum, daima mbele, nyuma mwiko." Namaliza kunukuu. Ikumbukwe miaka michache iliyopita Yanga waliwahi kuingia katika vita nyingine kama hii kati yao na mchezaji Bernard Morrison, mwisho wa picha akafanikiwa kutimkia Simba. Je, sakata hili pia kati ya Yanga na Feisal litaishaje? Sisi tutaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na hiki. Sports Lady Anifa Saidi, Selous TV.